Ujumbe wetu leo, nataka kuongea kuhusu harufu, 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 harufu. Bwana Yesu asifiwe. Hapajui harufu, na harufu ni aina mbili. Kuna harufu nzuri na kuna harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Harufu nzuri inatokanga kwa kitu kizuri. Harufu mbaya inatokanga kwa kitu ambacho kimeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hakuna mtu hajaisikia harufu mbaya na hakuna mtu hajaisikia harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akisikia harufu mbaya anafunganga mapua na anapita mbio ili aiondokee. Mtu akisikia harufu nzuri anaangaliaga, anauliza, nani anapika chakula nzuri hivyo? Ama ni nini wewe umenukia vizuri hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nasikia watu wanaambia, mahali hapa kuna bakery, mahali hapa kuna hii, mahali hapa ndio kaharufu kazuri kanatokea. Sasa hata katika ulimwengu wa rohoni kuna mambo, kuna harufu. Na ndio nataka kuongea kuhusu harufu. Kitabu katika Wakorintho wa pili, Second Corinthians. Bwana Yesu asifiwe. Ni 2 kuanzia mstari wa 14 inasema, lakini shukurani kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo. Yeye hutufanya tueneze ukweli wa Kristo kama harufu nzuri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani. Lakini shukurani kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo, katika kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yeye daima, yeye hutufanya tueneze ukweli wa Kristo kama harufu nzuri kila mahali. Maana sisi ni kama harufu nzuri ya ubani ambaye Kristo anamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndiye harufu na harufu ile nzuri ambaye Yesu Kristo anatolea Mwenyezi Mungu. Ndiye dhabihu ile ambaye inastahili kufika kwa Bwana ikiwa harufu na ikiwa harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu inasema aje? Inasema, maana sisi ni kama harufu nzuri ya ubani ambayo Kristo anamtolea Mungu, harufu nzuri inayefikia wote wanaookolewa na wanaopotea. Kwa wale wanaopotea harufu hiyo ni kifo, lakini kwa wale wanaookolewa harufu hiyo ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunastahili tuwe harufu nzuri, na harufu ambaye kwake Kristo ni harufu ambaye inapokelewa kama ubani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa ubani nzuri, ubani ama kitu ile nzuri ikiteketezwa vile inavyotoa harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija angalia utakuja kuona ya kwamba wakati maandiko matakatifu inaongea kuhusu harufu nzuri, inafaa ama inastahili muda na wakati ule sisi tunajitoa katika Kristo, kama vile neno linasema katika Waroma 12 ya kwamba tuitoe miili yetu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuitoe miili yetu kwa Mwenyezi Mungu kama dhabihu inayofaa na inayekubalika. Waroma 12 kuanzia 1 inasema, kwa hivyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, nawasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliye hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko, sigeuza fikira zenu, hapo ndipo Weza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo njema linalompendeza na kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoeni miili yetu kama sadaka iliye hai mbele za Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ukija angalia utakuja kuona ya kwamba pale mwanzo kabla Kristo hajakuja, watu walikuwa naenda kutoa dhabihu zao, na wakienda kutoa dhabihu, mtu kuna ule alikuwa anasukua ng'ombe, mwingine anasukua kondoo, mwingine mbuzi, mwingine njiwa, mwingine ungaraini. Hii vitu yote ikibebwa ilikuwa inapelekewa kuhani, na kuhani akisukua kama ni kondoo ama mbuzi, alikuwa anaisinja ile damu anamimina kwa madhabahu, alafu anachukua yale mafuta ya ndani ya nyama anaiteketeza, inakuwa ni harufu nzuri kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli hawakuwa wameruhusiwa kutoa dhabihu isipokuwa ni kuhani, na ndipo walikuwa wanabeba wanapeleka zaka zao kwa kuhani aweze Walawi waweze kutoa kwa niaba ya wana wa Israeli. Naye kila mwaka kuhani mkuu ambaye ni Aroni alikuwa anaingia katika madhabahu mahali patakatifu, na akiingia mahali pale anatoa sadaka kwa ajili yake. Kwanza anajitakasa, anarudi anatoa sadaka kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu aketesa, anamimina damu, anachoma ili harufu nzuri iweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko matakatifu inasema ya kwamba wakati kuhani anafanya ile kazi, watu hawakuwa wanaona, kwa maana kulikuwa na pasia ambayo ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imeficha. Bwana Yesu asifiwe. Ili wasione ama isionekane ni nini iko pale, na mahali hapo ni kuhani peke yake alikuwa anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema namna gani? Wakati Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuja, alijitoa kuwa dhabihu ya mwisho ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alitazama, Mwenyezi Mungu alitazama akaona ni damu ya kondoo na wanyama na fahari, sadaka hiyo ya kuteketeza na nini haistahili na haifai. Bwana Yesu asifiwe. Haimfurahishi na ina uwezo wa kusiondoa uovu na dhambi. Ilikuwa ni kama ukumbusho ya kwamba tunayo dhambi. Ndio kila mwaka kuhani alikuwa anaingia mahali pale, na Biblia inasema akiingia alikuwa anaingia na mbuzi mbili, moja inapigiwa kura. Bwana Yesu asifiwe. Ile inaangukiwa na kura inasinjwa, ile ingine inabaki ikiwa hai. Kuhani anawekelea mikono Aroni, anataja dhambi na uovu wote kwa ile mbuzi hai. Hiyo mbuzi inapigwa na mtu inaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa imetransfer, imebeba dhambi, na kila mwaka hivyo. Lakini Kristo alipokuja, Biblia inasema yeye alijitoa safari moja na ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yeye ni mkamilifu. Hata Yohana anasema kulikosa mbinguni na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kuona wakati Bwana wetu alikuja, yeye aliteswa pale msalabani, akatemewa mate, akavalishwa kofia ya miiba. Aliteswa sana kwa ajili ya uovu na dhambi zetu. Na wakati alifariki, Biblia inasema alilia na kukitokea tetemeko. Bwana Yesu asifiwe. La ardhi, giza likaingia katika dunia yote. Biblia inasema kuliko tokea lile tetemeko, pazia la hekalu likapasuka, kile kilikuwa kimefichwa kikafichuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilikuwa kimefichwa kikafichuliwa, na sisi tukafanywa kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aende akatoe nini? Akatoe dhabihu yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo tafadhalini, watu wa Mungu, lile jambo linastahili na lile jambo linafaa, ndipo tunaambia ya kwamba Kwa sababu Mungu ni mwema, tuitoe miili yetu kama dhabihu. Wakati wewe mwenyewe unasifu, wakati unaomba, wakati unatoa sacrifice zako, unajitoa dhabihu. Naambiwa kila mtu aende na ajitoe dhabihu. Lile jambo linastahili, linafaa wakati unatoa dhabihu, dhabihu yako iwe na harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni nzuri mbele za Bwana. Maandiko matakatifu inasema katika Genesis, hiyo ni Mwanzo 8:20. Bwana Yesu asifiwe. Wakati gharika ilipoisha, Nuhu alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa wanyama ambao walikuwa ni wanyama wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alishukua wale wasafi, wakachukua mmoja mmoja katika kila wanyama. Bwana asifiwe. Wakati gharika iliisha, Genesis 8:20, Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa mmoja katika kila aina ya wanyama walio safi, hakuchukua wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchukua mnyama aliye najisi, alichukua wanyama walio safi. Ndivyo maandiko matakatifu inasema. Biblia inasema akamtolea Mungu sadaka za kuteketeza, harufu nzuri ya tambiko hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena nchi kwa sababu ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasikia harufu nzuri ikamridhisha. Wakati huu Kristo alipokuja akakufa na akafufuka, yeye alitoa damu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi akatuacha tukiwa kuwa kuhani, kila mmoja asongee mbele zake, aende akatoe dhabihu yake. Na Bwana anahitaji dhabihu safi. Ukisoma maandiko inasema ya kwamba kila mtu anastahili aondoe unajisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alisema kuna maroho ama kuna vitu vinavyofanya mtu awe najisi, na ile kitu ambacho hufanya mtu kuwa najisi kiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile Biblia inasema Haruni alikuwa kabla hajatoa dhabihu, alikuwa yeye anatoa sadaka kwa ajili ya uovu na dhambi zake. Sisi nasi kabla hatujatoa dhabihu zetu, kwa maana Biblia inasema ya kwamba sisi ni harufu nzuri kwake Kristo Yesu. Tunastahili tuondoe kitu najisi, kile ambacho kinafanya ndani yetu kuchafuke, ambayo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema katika Isaia 59, Bwana Yesu asifiwe, mkono wa Bwana sio mfupi anaweza shindwa kutukomboa, na masikio yake jasifa anaweza shindwa kutusikia, ama yeye ni kipofu anaweza shindwa kutuona. Uovu na dhambi zetu ndizo zimetuweka kando, ama zinamfanya afiche masikio yake, ajifiche. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema muda na wakati ule Nuhu alitoa dhabihu kwa wanyama wasafi wasafi. Yeye alichukua wanyama wale ambaye hawakuwa na unajisi wowote. Alipotoa dhabihu, yeye dhabihu yake Bwana alisikia harufu nzuri, aliiteketeza. Mwenyezi Mungu akasikia harufu nzuri ikipaa, akaangalia inatokea wapi, akakuta ni Nuhu amemtolea madhabahu, akasema sitalaani dunia tena. Wewe nawe unapojisafisha, unapojiosha na kuachana na uovu na dhambi zote, Bwana Yesu asifiwe. Kuungama na kukubali dhambi, kuacha dhambi, Kukubali Kristo ni kutubu na kuachana na uovu wote, unajisi wa kila aina. Yesu Kristo anapokuosha, ukipiga magoti yako, maombi yako inafika mbele ya enzi yake ikiwa kama manukato. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko katika kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba Yohana anasema aliona wale wazee 24 wanasujudu mbele za Mwenyezi Mungu, na kiunoni mwao wamefunga msipi. Bwana Yesu asifiwe. Wamefunga msipi, na ni msipi ambao umejaa manukato ya maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Manukato ambaye ni manukato ya maombi ya watakatifu. Kwa hivyo wapendwa, ile jambo ambalo linafaa linastahili ni tujitakaze wakati wewe unapoabudu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako, kwa maana ni dhabihu, yafike yakiwa harufu nzuri kwa Bwana. Kama umejichafua haitafika, na Bwana anaposikia, Biblia anasema maombi ya mwenye dhambi inamfanya afiche uso wake. Hivyo ndivyo akisikia anajificha hata wa leo. Tunastahili tujitakase, na tukijitakasa tufanye namna gani? Tukijiosha na kujitakasa kwa kutubu dhambi zetu. Ukipiga magoti mbele za Bwana katika kumsifu, katika kumwabudu, kwa zaka na sadaka zako zinakuwa harufu nzuri. Ndio maandiko inasema sisi ndiye harufu nzuri, harufu ambaye Kristo anamtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Kristo ndiye anayetusafisha uovu na dhambi zetu. Biblia Ufunuo, katika Biblia Ufunuo 5. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 5 ukisoma utakuja kuona vile inavyosema. Inatuambia ya kwamba 5 kuanzia 7, mwanakondoo akaenda akakitoa hicho kitabu kutoka mkononi wa kulia wa enzi. Mara tu alipokwisha toa hicho kitabu, wale viumbe hai wanne pamoja na wale wazee 24 walianguka kifudifudi mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja alikuwa na kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, ambayo ni sala za watu wa Mungu. Basi wakaimba wimbo huu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu alipotoa kile kitabu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko inatuambia kwamba Yohana aliweza kuona maono, akaona mtu ameketi mbinguni na ameshika kitabu na mkono wako wa kulia, na kitabu kiko na mihuri pande na mihuri 7. Malaika akauliza, nani anayefaa na kustahili kutoa hiki kitabu aweze kukifungua na kukisoma? Kukakosa duniani, kukakosa mbinguni na chini ya dunia anayestahili. Yohana anasema alipoona katikati ya binadamu hakuna hata mmoja ambaye amestahili, yeye alilia sana. Lakini mmoja wa wazee 24 akamwambia, usilie, tunaye mmoja chipukizi wa kabila la Yuda, yeye ameshinda na uko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Ufunuo 5:5 inasema, kisha mmoja wa wale 20 akaniambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda, chipukizi wa Daudi ameshinda. Yeye anaweza kuivunja mihuri yake 7 na kukifungua hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoenda akakitoa kile kitabu, wale viumbe wanne wenye uhai mmoja na wazee 21 Walianguka kifundifundi mbele ya kiti cha enzi, wakasema unastahili kukitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kuona Biblia inasema hao viumbe wane wana mabakuli na wana vitasa saba vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo vimejaa maombi, manukato. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni harufu nzuri ya nani? Ya watakatifu. Ni maombi nzuri ya watakatifu. Maandiko inasema mara tu, Ufunuo hiyo 5:6, mara tu alipokwisha toa hicho kitabu, wale viumbe hai wane pamoja na wale wazee 24 walianguka kifundifundi mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja alikuwa na kinubi za bakuli, kinubi na bakuli za dhahabu zilizojaa ubani, sala za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko matakatifu inatueleza ama inatuambia namna gani? Sisi ni ubani ambayo Kristo anamtolea Kristo, yaani sisi tu manukato. Ufunuo Korintho 2 kuanzia 4:14, 2:14, Second Corinthians 2:14. Lakini shukrani kwa Mungu anayetuongoza daima katika msafara wa ushindi wa Kristo, yeye hutufanya tueneze ukweli kwa uzuri kila mahali. Maana sisi ni kama harufu nzuri ya ubani ambayo Kristo anamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wakati umejitakasa, wakati umeachana na uovu na dhambi zote, unapopiga magoti mbele ya Bwana, unapofanya kazi ile yeyote ya Kristo, wewe sasa u harufu njema, u harufu nzuri, na unajitoa vile Biblia inasema tutoe miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho 12:1 inasema maadamu, yani kwa maana tunajua Mungu ni mwema, tutoe miili yetu kama dhabihu iliye hai. Kutoa dhabihu, kujitoa dhabihu, si kuenda ujisulubishe, si kuenda usinjwe, hapana. Kujitoa dhabihu ni wakati unajitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana ile yeyote. Unaposifu, unapoomba, unapotoa sadaka, unapoenda kanisa, unastahili wakati ule unajitoa uwe wewe ni harufu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijichafua ama ukichafuka kwa ajili ya uovu, dhambi, kwa maana ile kitu inatuchafuanga inakuanga ni unajisi. Tunaambiwa tuondoe chochote ambacho ni najisi kinayotung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuondoe uovu na dhambi yote, na kuondoa dhambi ni kutubu. Biblia inasema katika binadamu hakuna aliye mwadilifu, na anayesema hatendi dhambi yeye ni mwongo. Na Kristo Yesu alikuja kwa sababu ya watu ambao ni wenye dhambi, hakukuja kwa ajili ya watu wema. Lile jambo ambalo linastahili ni kujikubali na kujioji na kuona mimi ni mwovu, mimi niko na hasira. Unapotubu hasira na kujiosa, yule uchafu umeondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na uchafu wowote unapoondoka ndani yako, wewe sasa kwa umekuwa hauna unajisi, dhabihu yako itapokelewa na Mwenyezi Mungu na kama manukato. Ukiomba ukisifu, atasikia harufu nzuri. Na kama vile Nuhu alisikia Nuhu alitolea Bwana dhabihu, the same case sasa si jambo utatoa wewe, kwa maana Kristo alikuja akajitoa sadaka ya mwisho na ukafanywa kuwa kuhani. Ni wewe utatoa mwili wako, na wakati Umejitoa ukiwa umejisafisha, umekubali uovu na dhambi, umetubu, kwa maana Kristo ni mwaminifu. Yeye ukitubu anatuoza na kusamehe. Aliambia wanafunzi wake, nendeni mkawahubirie atakayeamini na kuokoka. Kuokoka ni kukiri Yesu na kuachana na uovu na dhambi. Kuokoka si kuokoka tu alafu ukiri Yesu uanze kwenda kanisa na unaendelea na ile dhambi ulikuwa unatenda. Kuokoka ni kukiri Yesu, kumuitikia, kufunganishwa na yeye kwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Biblia inasema namna gani? Wale ndugu waliuliza Petro, tufanye nini? Petro akawaambia, tubuni, msamehe dhambi zenu, mkabatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mjazwe na Roho Mtakatifu. Enendeni muwahubirie wakiamini, muwabatize kwa jina langu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukihubiriwa uamini Yesu, achana na uovu na dhambi. Hapo ukitubu, ukipiga magoti yako, kama abudu unasifu ama unajitoa kwa njia yote, sala zako inakuwa ni manukato mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nasikia Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ni yeye anayetuosha. Kwa maana tunachafukanga kwa ajili ya uovu na tunachafuka kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapochafuka, maandiko matakatifu inauliza katika kitabu cha Jobu, Bwana Yesu asifiwe, 14, Ayubu, ni nani anayeweza kutoa kitu kizuri ama kisafi mahali pachafu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayeweza? Jobu 4:4, 14 mstari wa 4 inasema hivi, nani awezaye kutoa kitu kisafi kutoka katika kitu kichafu? Hakuna awezaye. Hakuna harufu nzuri inaweza toka ndani ya kitu imechafuka. Tukijichafua kwa uovu na dhambi, wakati tunajitoa, kama leo tumekuja mahali hapa tufanye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani walikuwa anaenda kila mwaka anafanya ibada. Sisi sote tumefanywa kuhani. Si tutoe kondoo na mbuzi na ng'ombe. Hiyo mambo ilipitwa na wakati. Ni tuweze kutoa miili yetu, tumsifu Mungu wetu, tumshangilie, tumsujudie, tumwambie anafaa, tuombe, tuombe wenzetu, tuombe nchi yetu. Hiyo ndio njia ya kujifaa, ya kujitoa. Na tukiwa tumejiosa, tukiwa tumetubu uovu na dhambi zetu, maombi yetu inakuwa manukato, dhabihu yetu inapokelewa. Lakini kama tumejichafua, inakuwa harufu mbaya mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akisikia anaficha masikio. Tuelewaneni tafadhali wapendwa. Ombi lile Bwana ulipokea direct inakuanga ya mwenye dhambi akitubu. Hii ingine tunasikia inaenda kama manukato. Bwana Yesu asifiwe. Kama na Roho Mtakatifu ni moto, ni yeye anayechoma dhabihu zetu, kwa maana ni yeye anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu, na kupata Roho Mtakatifu lazima tutie amri zake Kristo Yesu, kwa sababu tafadhali Kristo anahitaji dhabihu zetu. Tunastahili tujisafishe, na tutajiosa na nini? Ndiposa ujiose ama uose kitu. Kama nguo imechafuka inahitaji kufuliwa, na utaifua na sabuni, uifue na nduthi ama kitu, ufue na njiki ama kitu ingine. Wewe ukioga kama umechafuka utahitaji sabuni. Bwana Yesu asifiwe. The same case katika ulimwengu wa roho, ili tuweze kuondoa uchafu wetu tunahitaji sabuni ya kutuosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo maandiko inasema hivi, chuma inapochafuka wanga inachomwa na kutiritiwa na nini uchafu ise ili ing'are tena. Na ndio maandiko matakatifu inasema katika Malaki 3 kuanzia 1, angalia, namtuma mjumbe wangu naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafula, naam, yule mjumbe wa agano mnaye mfurahia. Yesu ule tunatafuta, yule Bwana ambaye tunatafuta atakuja. Angalia, anakuja, asema Bwana wa majeshi, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Kristo Yesu ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Adamu na Eva walitenda dhambi, uhusiano wao na Mwenyezi Mungu uliishia pale na ukakoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yeye Bwana alipokuja, Adamu na Eva walitoroka na wakajificha. Mwenyezi Mungu akaitana Adamu, Adamu, ndivyo Biblia inasema, uko wapi? Akasema, Bwana, tumesikia hatua zako tukajificha kwa sababu hatuna nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawauliza, mumejuaje hamuna nguo? Kwani mumekula matunda ya mti niliyowaagiza msiyakule? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Genesis 3:8. Inasema wakati wa jua kufunga, yani wakati wa jioni, Adamu alisikia hatua za Mwenyezi Mungu bustani. Bwana akaitana, Adamu, uko wapi? Nimesikia hatua nikajificha kwa sababu niko usi. Umejuaje una nguo, uko usi? Ulikula matunda ya mti niliyekuagiza usile? Adamu akasema, sio mimi, ule mwanamke uliyenipa, ule mwanamke aliyenipa, uliyenipa ndiye amenipatia nikala. Adamu hakutubu. Eva akaulizwa, ni jambo gani umelitenda? Akasema, namna gani? Nyoka amenidanganya. Na nyoka ameshahukumiwa, atapelekwa wapi? Bwana akawaita akawashonea mavazi ya ngozi, alafu akawalaani, akawafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Walipotenda dhambi, uhusiano wao ulifika mwisho, mavazi ikatoweka. Na wakati mtu anapookoka, anapokea mavazi yale yalitoweka. Na ndio maandiko matakatifu inasema katika kitabu ya Ezekieli, Bwana asifiwe, Ezekieli 16, ulipozaliwa nilikupata ukigagaa katika damu yako, hakuna mtu aliyekuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli inatuelezea vile mwanadamu yeye alipozaliwa maisha yake aliweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hivi, Ezekieli 16:6, mimi nilipopita karibu nawe nikakuona ukigagaa katika damu yako, nikakuambia ishi na ukue kama mumea shambani, nawe ukakua na kurefuka hata kwa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ukisoma inasema 8 hivi, hiyo 16:8, nilipopita tena karibu nawe nikakuona wakati huu ukiwa umefikisha umri wa kupendwa kama msichana, nikalitandaza vazi langu juu yako na kukufunika uchi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anapokupenda, Bwana anapokupenda, yeye anakujalia neema ya wokovu. Na ndiposa upendo Mungu alipenda dunia akamtoa mwanae pekee Kristo Yesu, ili atakaye muamini asiweze kuaibika, aregeze uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema uhusiano wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu uliisha wakati walitenda dhambi, kwa maana basi liliondoka, lile lilikuwa ndio uhusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati Kristo amekupenda, wakati Kristo anakuita, unapokubali na kuitikia mwito, Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko matakatifu inatulinganisha na msichana, kwa maana hakuna msichana anaweza olewa bila yeye mwenyewe kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika wokovu hakuna lazima, ni mtu yeye mwenyewe hakubali, akiri Kristo na kinywa chake. Akikubali Yesu Kristo, aseme mimi ni wa Yesu, nimekataa Saitani, atubu uovu na dhambi zake. Biblia inasema hapo ndipo basi lile lilitoweka linarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapolichafua ama tukichafuka kwa uovu na dhambi, maandiko inatuambia Kristo yeye ni kama sabuni ya ndovu, yeye ni kama mtu ni kama moto unayechoma nini, unayesafisha fedha ama dhahabu, ndiposa ikaweze kuwa safi. Kwa hivyo tukichafuka, tafadhali usikubali kukaa katika uchafu. Ambia Kristo, amua sasa, mimi ni mchafu, wacha nioge. Na kuoga ni kutubu ile uovu na dhambi, na yanakuosa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tunaelewa wapendwa? Na hapo sasa ukichafuka kuna harufu mbaya, ukioga harufu nzuri inapatikana. Na tunaambiwa tujitoe, tuogeni katika ulimwengu wa rohoni kwa kuondoa uovu na dhambi zote, na Bwana atatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikae katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inanitianga nguvu, inaniambia hakuna mtu aliye mwadilifu. Yule anayesema hatendi dhambi ni muongo. Yesu alikuja kwa ajili ya sisi kwa sababu ni wenye dhambi, na mgonjwa ndiye anahitaji daktari. Sasa mimi nakiri mimi ni mwenye dhambi, hatuko sawa. Kwa hivyo ndio nahitaji Yesu aweze kuniosa, akuose masengenyo, akuose wivu, hasira, matusi, kiburi, uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitubu, yeye ni mwaminifu, anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nilikuwa mwenye dhambi. Petro alisimama kwa Yesu akamwambia, toka kwangu wewe Bwana. Yesu akamwambia usijali, nitakufanya mbibu wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Tusione haya, tusione injili ya Kristo haya, na tusikae pale tukihukumiwa na ile kitu mbovu tulifanya. Kristo wako atusamee, alikuja kwa sababu yako. Kubali, mwambie tu, Baba, mimi ni mkosefu. Ndivyo anasema, njooni tuonjiane, hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, nitaziosha ziwe nyeupe kama theluji ama pamba. Anatafuta mtu mmoja yule ambaye atasimama kwa mwanya aweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ili zaka yake iwe manukato mbele za Bwana. Mwenyezi Mungu akisikia manukato, akitazama nchi yetu, akitazama nyumba yenu, akitazama kijiji chako, aseme hii mji ninaubariki, nchi naibariki. Bila alifikiwa na dhabihu safi ya mtu anaitwa Nuhu, akasema sitalaani dunia tena kwa sababu ya mwanadamu, na majira itabadilika, na utakuja kuona akasindi akasema, na sasa mwanadamu anaweza kula wanyama wote, akapatiwa mpa, si majani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dhabihu safi, Bwana anahitaji mtu mmoja yule ambaye atasimama aseme enough is enough. Sasa mimi natubu uovu na dhambi zangu, ili Bwana aweze kunisikia, ili harufu nzuri ya dhabihu yangu ifikie Mungu. Yeye aitazame hivi, aridhike moyoni, asikie yale ambayo ninasema. Bwana Yesu asifiwe. Asikie kilio changu. Bwana anahitaji mzee kama huyo, anahitaji mama kama huyo, anahitaji kijana kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusimama na mtu kujionji na kuona Bwana Yesu na kujiona. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame, tusimame, tusimame wapendwa.
Tusimame, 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 tusimame. Ambia Bwana anene na moyo wako. Ambia Bwana anastahili na anaweza. Nena, nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu. Nisikie